Sisi wazee, baada ya kusikia kwamba Makonda anakuja, tumejipanga kuja kumwambia mambo mengi. Wazee wa mkoa wa Mwanza tunamshukuru sana sana Rais kumteua kijana Makonda. Makonda nilikuwa namfahamu na kumsikia sikia na kazi alizozifanya akiwa kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa hivi baada ya kuchaguliwa anasema maneno mazuri sana. Unajua Makonda anachokifanya watu wengine hawaelewi. CCM ilipokwenda kutafuta kura kwa wananchi, ilichaguliwa kwa ilani yake ya uchaguzi na sera zake, tukapata serikali. Yaani tukapata ushindi, tukaunda serikali ya utekelezaji wa zile ilani za uchaguzi. Ndicho anachosimamia kijana Makonda. Namshukuru sana mama rais wetu kufanya kumpa kazi hii Makonda kuifanya. Anaifanya bila ya woga. Anatekeleza ile ilani yetu ya uchaguzi kuhakikisha kwamba yale tuliyoahidi kwa wananchi yanatimizwa kwa nguvu kubwa. Lakini tatizo langu kubwa hapa naloliona, mama rais wetu ametoa hela nyingi sana kwenye sehemu zote, iwe kilimo iwe afya, ametoa hela nyingi sana. Mkoa wa Mwanza bwana, niwaambie wana CCM. Mkoa wa Mwanza walipita wapinzani hapa, walikuwa na vurumai kubwa sana na watu. Kwani democracy nini? Ni kuzia na watu tu, namba za watu. That's democracy. Ni kuwa macho tu kwamba wasichukue. Mkoa wa Mwanza ndio mkoa wa Mwanza ukitetemeka, Mara inatetemeka, Kagera inapata chafya, hata Shinyanga wanapata homa. Hapa ndio center ya mambo yote. Ndio maana wapinzani wamekuja huku, hawakula kila kata walikwenda. Tunataka Makonda yazungumze haya kwa nguvu. Na yeye anasema ni nyumbani, ni kweli mtoto wetu huyu. Aje azungumze, tumpe ukweli. Sitampa ukweli. Watu hawahitaji si mambo mengine makubwa makubwa haya. Wanachohitaji ni hali yao ya afya, kula kwao na mapato yao wanayofanya, washughulikiwe kwa ukali. Ukali mkali mkali. Makonda anakuwa mkali kwa sababu anajua nini chama kinataka. Tumsikilize kwa makini. Watu wa Mwanza hawana shida yoyote. Watekeleze mambo yao yanayowagusa: afya, mapato yao, pamba yao, ng'ombe zao na mengine madogo madogo. Ukitaka kuzungumza hata uwanja wetu wa Mwanza, uwanja huu ni wa siku nyingi, hauna sifa kama mauwanja wengine, lakini uko katikati ya Uganda, Kenya, Rwanda, na uko katikati wa mikoa ya Bukoba, Musoma, Shinyanga na kwetu. Hata kwenda hapo Serengeti, 2 hours ufika Serengeti. Why? Kwa nini hawajali hili? Wajali haya mambo makubwa. Sio tunayotaka sisi watu wa Mwanza. Haya nazungumza mimi kama mzee wa Mwanza, nimeona mambo mengi. Nimeona mambo mengi. Nimeona watawala wengi. Enzi za Nyerere nilikuwepo, za Mwinyi nilikuwepo, Mwinyi nilimkaribisha mimi hapa Mwanza. Za Mkapa nilikuwepo, Jakaya usiseme, ananifahamu mambo ambayo tunaweza kufanya. Kwa hiyo
Mwanza ni jiji la pili katika nchi yetu, na Mwanza ni mkoa wenye takribani watu milioni 3,900,000, na wana CCM na wananchi wa Mwanza hivi ninavyokueleza wako tayari sasa, wameshajiandaa kumpokea Paul Makonda. Kwa hiyo ni uone mwamko ambao walionao wana CCM na wananchi, na si wana CCM peke yake, na wananchi wa kawaida, wafanya biashara. Nilikuwa naona hata juzi wameanza Nje ya utaratibu ambao hata chama bado hatuna, lakini huko nje unaanza kusikia watu wanaanza utaratibu, tunaanza kumpokea, tunaanza kumpokea. Lakini mimi niwaambie tu kwamba waendelee na maandalizi yao, wasubiri ratiba itakapotoka ya kumpokea Paul Makonda atakapokuja mkoa wa Mwanza, ili sasa tumpokee kwa bashasha, na nyinyi mtaona sasa kweli wana Mwanza walikuwa na matumaini makubwa na uteuzi wa Paul Makonda, na wana CCM wa Mwanza wanampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM kwa maono hayo, kwa sababu baadhi ya viongozi wa mkoa wa Mwanza wa kanda ya Ziwa wamefurahia uteuzi huo, sema kumbe hata sisi tuna vijana wenye uwezo. Mheshimiwa Rais amekuwa akiwatazama sana vijana wenye uwezo kama kina Paul Makonda na kadhalika. Hapa juzi nimeshuhudia tu alimteua mwenyekiti wa CCM kuwa mkurugenzi. Kwa hiyo wana Mwanza wanaona kwamba sisi kwetu tuna wajibu wa kumpa kula nyingi Mheshimiwa Rais, na tuna wajibu wa kupokea yale ambayo Mheshimiwa Rais anayatoa kwa mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo wamepokea kwa mikono miwili uteuzi wa Paul Makonda. 2025 kwa upande wa madiwani katika mkoa wetu mzima 100, kata 191 tumeshaanza, tumeshaona, tumeweza kufanya tathmini wapi tuna tatizo, tujiweke sawa. Lakini pia tunawapongeza baadhi ya majimbo yetu ya mkoa wa Mwanza, wanafanya vizuri. Lakini nakuhakikishia kwamba 2025 tuombe uhai, mtashangaa kura za mkoa wa Mwanza ni nyingi kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Watu wananchi wanampenda Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya. Vyama vipo vya upinzani ambao kazi yao wenyewe ni kila siku kukosoa, hata ufanye vipi wenyewe ni kukosoa tu. Lakini CCM nakuhakikishia kwamba 2025 tutashinda kwa kishindo. Umeona ziara zinazofanywa na viongozi wetu wa serikali. Umeona CP Amos Makalla anavyokwenda, ameanza ziara kwenda kwenye kila wilaya, kila tarafa. Lakini pia umeona kabisa tumetoa maelekezo kwa baadhi ya viongozi wa wilaya, ma DC, wanakwenda kusikiliza kero. Hata juzi umeshuhudia makamishna wameanza kutatua migogoro mikubwa ya ardhi iliyoko mkoa wa Mwanza. Mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wa serikali wa mkoa wa Mwanza kwa kazi kubwa wanayoendelea nayo sasa ya kuanza kutatua kero zilizokuwepo za mkoa wa Mwanza kwa upande wa wananchi. Na hiyo kazi kubwa inayofanywa, hiyo ndio mwiba kwa CCM ambayo ilikuwa inatugharimu hapo mbele, na kuhakikisha kwamba CCM itashinda kwa kishindo.